Naitwa Tabu John Ngongi.
Tabu John Ngongi.
Nilikuwa na matatizo mawili, lakini nashukuru tatizo hili moja mbunge wangu amenisaidia. Niko kwenye sehemu ya uchunguzi. Sehemu ya uchunguzi kuna matatizo. Nafikiri wanakijiji wenzangu mlishuhudia, mimi nimepotelewa na mzazi mwenzangu, amekatwa mapanga shambani, baba wa watoto wangu, na mpaka sasa hivi hakuna jibu lolote. Ni sasa kama kafa ng'ombe tu. Inauma. Mimi naomba waziri ufuatilie kwa ukaribu hili tatizo. Huyu kijana Yasini ni mtoto wangu, alianza mtoto huyu ni mdogo wangu, na mimi ndio niliokuwa nimemlea mpaka kufika hatima ile pale. Lakini huyu kijana kwenye majira ya saa 3 saa 4 alipita nyumbani na akaenda, nikamtuma nikaenda kununua unga, karudi. Lakini kutoka pale yule alikuwa ana mamake anamdai simu, akaenda nyumbani kwake kwenda kumdai ile simu. Sasa kumdai ile simu, ndani ya dakika kadhaa wamekuja mapolisi kuja kumkamata akiwa yuko maeneo ya nyumbani. Anatoka tu kununua unga, wakamkamata yule mtoto. Kumkamata yule mtoto, yule Yasini alipofika kwa mamake mdogo akanyang'anya na yeye simu. Walipoingia wao wakamwambia, wewe ndio Yasini? Akasema ndio, ndio Yasini. Basi wewe umeenda nyumbani kwa huyu kwenda kumnyang'anya huyu simu. Akasema simu hii hapa nimeshika mkononi, anipe simu yangu na yeye anipe simu yake. Wakamchukua wakampeleka hapo polisi. Peleka polisi, ndani ya masaa kama moja au mawili Yasini amerudi nyumbani anatema damu. Ananiamsha. Wenzangu anamwambia mama kalala, huyu anajisikia vibaya. Hapana, nataka nimwambie mama kakuta wenzio. Mimi nimepigwa. Akawataja mapolisi waliompiga pale. Akaondoka. Alikuwa analala pale pale, akaondoka. Kafika nyumbani asubuhi, hali ile pale ikawa tete. Mimi nimeondoka, nimeenda kwenye kikao, napigiwa simu, Yasini amekufa. Ha, mtu saa 3 tu nilikuwa naye mimi, anakufa kwa ugonjwa upi? Anasema anatapika damu, anafanya nini? Mtoto kaenda hospitali kapoteza maisha.
Wako askari wachache wanachafua jeshi la polisi, wako kwenye kituo hichi cha hapa Dakawa. Kwa hiyo niombe, na hilo liko ndani ya uwezo wako, utusaidie. Lakini pia kipindi cha nyuma yuko mwananchi alienda kulalamika pale, mtuhumiwa alipokamatwa kupelekwa pale, anaitwa Yasini. Askari wachache wasiokuwa waadilifu, Mheshimiwa Waziri, walimpiga yule kijana mpaka akapoteza maisha. Ile kesi imezimwazimwa na wale askari walihamishwa ili yale mambo yaishe kimya kimya. Leo Dakawa wasemeni, waziri amekuja, mnasemaga kwangu, leo waziri nimemleta mimi, niko na nyinyi watu wa Dakawa. Yuko leo waziri wa mambo ya ndani na basi naye anakuja. Kuna jambo letu na basi. Sasa leo tunamalizana na waziri wa mambo ya ndani. Mheshimiwa Waziri, hapa Dakawa pana changamoto kubwa sana. Yule kijana amepoteza maisha. Naomba kupitia vyombo vyako, ikikupendeza, unda tume ichunguze ukweli ubainike juu ya huyu kijana kupoteza maisha.
Mvomero hapa panakutishana. Sasa lazima tufike mwisho. Kila mtu ana haki yake, kila mtu ana nafasi yake. Na kama mimi nimeamua kulima, mimi nimeamua kulima mimi. Biashara ya kufuga mimi naona mimi nataka kulima. Niwe na haki ya kulima. Na wewe ambaye una ng'ombe una haki ya kufuga, fuga kwenye ardhi yako. Mimi ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishieni kwamba yale ya kwangu mimi nakuja kuyamalizana nayo hapa.
Kwa mkuu wa wilaya mpya, OCD mpya, RPC mpya, lazima msimamie Mifumo yenu ya usimamizi wa sheria, kwa maana ya askari ambao mnaongoza. Kama kuna askari niambiwa mheshimiwa alalamika wame overstay, ni wajibu wenu kutoa mapendekezo askari hawa waweze kuondolewa. Kama kuna askari ambao wanafanya shughuli zao kinyume na maadili, basi ni wajibu wenu kuwabaini na kuchukua hatua za kufanya marekebisho. Lakini sio hivyo tu, katika utaratibu huu wa kuimarisha usalama katika ngazi ya kata, lakini wakati hapo jitihada hizo zikifanyika, ni lazima kwa upande wetu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tuhakikishe kwamba usalama wa raia katika nchi hii unasimamiwa bila mtu mmoja kumwonea mtu mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.